Tumekuwepo na kikao na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ajili ya kupitia hoja za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Hoja kubwa sana iliyokuwa imeibuliwa hapa ni hoja ya jengo la mochwari, jengo la kuhifadhia maiti pale Kisesa. CAG aliibua hoja kwamba halmashauri kwa mapato yake ya ndani itenge fedha shilingi milioni 65 kwa ajili ya kwenda kukamilisha mochwari ile. Kama halmashauri tulitenga fedha hizo na hatua za kupeleka fedha zilikuwa tayari zimeshakamilika. Tukapata pia maelekezo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais alipokuja kwenye ugeni hapa Kisesa, akaomba kwamba tujenge uzio mzuri kwa ajili ya kituo kile cha afya. Kwa fedha ambayo tulikuwa tumeipanga na kuibajeti kwa ajili ya kwenda kujenga ile mochwari na kuikarabati, tukawa sasa tumeielekeza kwanza kwenye ujenzi wa uzio kwa udharura ule ambao Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango alielekeza. Kwa hiyo tukaweka sasa kwenye bajeti ya mwaka huu unaoanza mwezi wa 7 kiasi cha fedha cha shilingi milioni 65 kwa ajili ya kwenda kukamilisha ujenzi wa ile mochwari iliyopo pale kituo cha afya Kisesa.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Mheshimiwa CPA Amos Makalla ameitaka management ya Halmashauri ya Wilaya ya Magu kuisimamia miradi ya maendeleo ili kutimiza matarajio ya wananchi. Aidha, ameitaka halmashauri hiyo kuendelea kutoa ushirikiano kwa ofisi ya CAG katika kila hatua ili ukaguzi ujao kusiwe na hoja, pia kumtumia vizuri mkaguzi wa ndani katika kuhakikisha wanazimaliza hoja.
Madiwani wamekamilisha wajibu wao. Ni kazi ya management yale mlioyaahidi kuyatekeleza. Waheshimiwa hawa kwa mujibu wa taratibu zao za kisheria, kamati ya fedha imetoa maoni na yamethibitishwa na baraza la madiwani. Kwa hiyo na nyinyi msibweteke. Sasa nyie kila mmoja katika eneo lake na management yote kwa ujumla, hakikisheni mnatekeleza yale ambayo mmeahidi katika kujibu hoja. Na kwa maana hiyo sio kwamba mkutane na watendaji wa CAG katika auditing ijayo, ni washirikisheni katika hayo mnaoyatolea majibu, na kadri mnavyopata vielelezo walivyovitaka ili kufuta hoja. Waheshimiwa hawa wana kazi nyingi, wanataka madarasa, wanataka madawati, wanataka maji. Kwa hiyo kazi yao ni hiyo kwa wananchi. Kwa hiyo sisi tulio watendaji tukatimize ule wajibu wetu.
Pongeze sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kukusanya vizuri, kusimamia vizuri halmashauri. Tunaweka makisio ya bajeti na tunavuka malengo. Nikupongeze sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kupeleka fedha kwenye miradi ya maendeleo ambayo sasa na imani hata kama mkuu wa mkoa hajui, inawezekana anajua, tumefungua shule 7 mpya, lakini 95% ni mapato ya ndani. Nikupongeze sana Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na mkurugenzi na wakuu wa idara pia kwa kazi hiyo kubwa mnayofanya. Lakini niwapongeze sana na waheshimiwa madiwani kwa usimamizi wao mzuri.
Yubox TV.